Wakuu wa nchi wanachama Jumuiya ya Afrika Mashariki waliokutana kwa siku moja nje kidogo ya jiji la Arusha wamekubaliana kuharakisha kutafuta amani ya Burundi. Katika mkutano wa kawaida wa wakuu wa nchi wanachama Jumuiya ya Afrika Mashariki, marais wa nchi wanachama wamemchagua Rais Dr. John Magufuli kuwa mwenyeji wa jumuiya hiyo. Marais hao waliokutana chini ya mwenyekiti Rais Dr. Magufuli wamesema nchi zote zimekubaliana kuharakisha suala la kupata amani ya Burundi. Pia wamemchagua Rais mstaafu Benjamin Mkapa kuwa msuluhishi wa mgogoro wa Burundi, ambapo atafanya kazi hiyo kwa kushirikiana na Rais wa Uganda Yoweri Museveni ambaye alikuwa amekwisha ianza kazi hiyo mapema. Mapema Rais Magufuli alizungumzia kuipokea nchi ya Sudani Kusini kuwa mwanachama wa EAC na amemtangaza Liberat Mfumukeko kutoka Burundi kuwa katibu mkuu mpya aliyechaguliwa na viongozi hao. Rais Magufuli pia amezungumzia kukifanya Kiswahili kuwa lugha rasmi ya jumuiya hiyo, lakini pia amezungumzia kuhusu viwanda na kusema ujenzi wa viwanda vya nguo na ngozi ni muhimu kwa nchi wanachama wa EAC kwa kuwa kuna soko kubwa kwa raia wake wapatao zaidi ya milioni 145. Mkutano huo ulihudhuriwa na marais wa Rwanda Paul Kagame, Uganda Yoweri Museveni, Kenya Uhuru Kenyatta, Burundi alihudhuria makamu wa rais, Sudani makamu wa pili wa rais James Wahadi.